Tuzungumzie baadhi ya fununu za uhamisho kule bara Ulaya, na tunaanza na Manchester United ambao wanapanga kumuuza winga wa Brazil Antony mwenye umri wa miaka 24 msimu wa joto kwa kiwango kinachokubalika, huku winga wa Crystal Palace Mwingereza Michael Olise mwenye umri wa miaka 22 akiwindwa pakubwa na timu ya Manchester United. Amekuwa baadhi ya wachezaji ambao wengi walikuwa wanawapigia upato sana kuweza kufanya vyema ugani Old Trafford, lakini mtihani umezidi kuwa mgumu kwa Antony. Tukisalia papo hapo na Manchester United ni kwamba Inter Milan wanavutiwa pakubwa sana na mlinzi wa Manchester United, namzungumzia Aaron Wan-Bissaka mwenye umri wa miaka 26, ikiwa beki huyo wa kulia wa Uholanzi Denzel Dumfries mwenye umri wa miaka 25 ataondoka Serie A msimu unaokuja. Kumbuka kwamba mchezaji huyo aliweza kusajiliwa mwaka 2019 wakati huo na Ole Gunnar Solskjaer, na amekuwa baadhi ya mabeki wazuri sana wa Manchester United, lakini wengi wanasema kwamba kule kumalizia zile pasi za mwisho huwa hajakamilika, lakini baadhi ya beki wazuri tutakuwa tunasubiri wapo ataondoka ama atasalia Old Trafford. Tukisonga mbele basi, Manchester United pia imeibuka kuwa imeibuka kwamba wanaweza kumnunua mshambuliaji wa Brentford, namzungumzia Ivan Toney. Kumbuka kwamba Ivan Toney amekuwa akiangaziwa pakubwa na vilabu vingi tu kule ligi kuu nchini Uingereza, ikiwemo klabu ya Arsenal, na vile vile kuna wakati fulani Chelsea walikuwa wanamwangazia pakubwa Ivan Toney kuweza kuitumikia timu hiyo. Na tukisonga mbele basi tuzungumzie kiungo wakati wa Uingereza Conor Gallagher ambaye ana umri wa miaka 24 anakubali kwamba atalazimika kuondoka katika klabu ya Chelsea msimu wa joto ikiwa atapewa kandarasi mpya ya kusalia klabuni humo. Kumbuka kwamba timu ya Tottenham Hotspur imekuwa ikimlenga pakubwa sana mchezaji huyo. Nakumbuka sana msimu uliopita ama msimu huu wa joto ilikuwa dakika za mwisho karibu aelekee kule Tottenham, lakini bado Tottenham hawajakata tamaa na huenda wakaweza kutupa tupa ndoano zao waone kama wataweza kumsajili mchezaji huyo wa kimataifa wa Uingereza. Na tukisonga mbele tukiza papo hapo kuhusiana na timu ya Tottenham ambapo wanaripotiwa kuwa tayari kuongeza juhudi zao za kumsajili kiungo wakati wa Atalanta, na mzungumzia Brazil Ederson mwenye umri wa miaka 22. Ni baadhi ya tetesi za uhamisho bara Ulaya leo, lakini kumbuka kwamba kuna mengi tu tutakuwa tunasubiri. Klabu bingwa mbivu na mbichi itakuwa inaamuliwa nani atakuwa anadondoka na nani atakuwa anasalia kuweza kufuzu nusu fainali. Ndio hali ilivyo.